Ni siku njema, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki na uhai, ambapo ameweza kutuamsha tukiwa wazima, na ndipo wewe mtazamaji wangu huwa na kukumbusha ya kwamba ninaweza kuwa sijui mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa na ile hali ambayo umeweza kuamka ukiwa nayo. Na hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unaumwa, unaweza kuwa umeamka ukiwa mahali ambapo si katika ile nyumba yako, si katika makao yako, bali unaweza kuwa uko hospitali. Unatuangalia ukiwa pale, unatutazama, unauliza wewe mchungaji, wakati ambapo unatuambia hivi na vile vile Mungu ametukumbuka vile nini na mimi niko hapa. Bali mtazamaji wangu, wanakukumbusha ya kwamba Mungu ameweza kukubariki na huo uhai, hata kama unaumwa, hata kama uko katika hospitali, bado endelea na kumwomba, endelea na kuwa na matumaini ya kwamba ipo siku na utaweza kutokea mahala pale ukiwa mshindi, utaweza kutoka mahala pale ukiwa umepona. Endelea na kuamini tu, lakini tumshukuru Mungu maana ameweza kutuamsha kama ametubariki na uhai. Na ndipo wakati huu ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pasta Kivuva akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno, kutuongezea matumaini na pia kuendelea na kujengeka kiroho. Karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba Mungu anazidi kutubariki na anazidi kukuinua kupitia kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka kutoka kwenye runinga yako uipendayo ama kupitia runinga yako uipendayo, runinga ni Undugu. Na kabla tujalipokea ili neno, tukapate kwanza kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru. Twasema ni asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo neno lako ndilo lenye tumaini katika maisha yetu. Na kushukuru Yesu ni kwa sababu ya wakati ambao umetupatia, na wakati tunazidi kukaribia Pasaka. Bwana Mfalme, tutakuomba ukazidi kutusaidia kutafakari neno lako na jinsi upendo wako ulivyo ndani ya maisha yetu. Saidia mtazamaji na umuinue katika maisha yake ya kiroho, ili kwamba tuendapo kuendelea na neno lako ukazidi kutubariki na kutuinua pamoja. Zidi kutusaidia na zidi kutubariki, sababu wewe ndiwe Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulipokee neno la Mungu kwenye kitabu ama kutoka kwenye kitabu cha Mathayo, sura ni ile ya 21, mstari ni wa kwanza hadi ule wa 8, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mzeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda mmoja pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni bibi Sayoni, tazama mfalme wako anakuhitaji kwako. Tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amependa punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandika nguo zao njiani, na wengi Wakakata matawi ya miti wakayatandika, wakatandaza chini. Mpenzi mtazamaji, hili neno ni neno la tumaini kwetu kama wanadamu, na mada yetu asubuhi ya leo ni kwamba tulivyo navyo ni vya Bwana. Yesu Kristo, huu ndio wakati alipokuwa anaingia Yerusalemu, na alikuwa aingie kule ili aweze kutimiza ahadi yake, kama vile alivyokuwa amewaidia kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka, na vile alivyowaidia wanafunzi wake na yale maneno yote ambayo aliwafunza wanafunzi wake. Sasa ulikuwa wakati mwafaka wa Yesu kuja Yerusalemu ili kwamba aweze kutimiza mapenzi yake Mungu, kwamba atufilie msalabani. Na neno la Mungu lasema kwamba aliwaangiza wanafunzi wake, aliwatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia nendeni kwenye kile kijiji ambacho kimewakabili ama kiko mbele yenu, kile ambacho kimewakabili. Na akawatuma kwenye kicho kijiji kilichokuwa kinawakabili ili kwamba wakaweze kumletea punda. Na Yesu Kristo akawaambia, yeyote atakayewauliza mwambieni Bwana anahitaji, ama Bwana anawahitaji wale punda, yule punda na mwanao punda. Hili liko na maana gani kwetu kama Wakristo wakati huu? Ni kwamba tulivyo navyo vyote ni vya Bwana, na Bwana ndiye amefanya kutubariki navyo na vimepitia kwa mikono yetu ili kwamba tukaweze kuonyesha ukarimu wakati wa Pasaka. Walifanya makaribisho ya Yesu wakati alipokuwa anaingia katika ule mji, na wakatoa nguo zao wakatandaza chini, na hata wakaweka matawi kuonyesha ya kwamba kile ambacho wako nacho sio chao. Huyu ni mfalme wa Wayahudi. Wakampatia heshima zao, na huduma ya Bwana ikazidi kuendelea na mbele. Hii huduma ni bure. Kuhubiri tunahubiri bure, hatulipishi kuhubiri neno la Mungu. Lakini kumbuka mpenzi mtazamaji, neno la Mungu ndiposa iweze kuhubiriwa na izidi kuendelea mbele, iko na gharama yake. Neno ni bure, lakini iko na gharama zake. Na ndiposa tunapaswa kuelewa na kujua ya kwamba Yesu Kristo anapotuhitaji na anapohitaji vitu vyetu tumtumikie navyo, tusiwe na kinyongo ya kumpatia. Wakaenda na wakaleta vile Yesu alivyowaamuru, wakaleta yule punda na mwanapunda, na Yesu akapanda, na wakaona na umati ukaona, na tutoe nguo zetu, tuvue nguo zetu, tutandaze chini na hata matawi, pengine kusiwe na vumbi, pengine kusiwe na aibu, na ili kwamba Yesu anapopita hakika aone makaribisho. Je, Yesu anapopita kwenye miji yetu, tuko tayari kuwa na gharama yake? Yesu anapokaribia kwetu, Yesu anapobisha kwetu, je, tutamkaribisha katika maisha yetu na tumlimie katika ule Ukristo wetu, na tugaramike katika Ukristo wetu, Tusimamishe neno la Mungu ili neno la Mungu likazidi kuendelea mbele. Mpenzi mtazamaji, tuwe na ukarimu wakati huu, tukarimie wengine, tusaidie wale ambao hawajiwezi, tuwainue wakati huu, hata wale wako chini katika maisha yao ya kiroho, tuwainue na tuonyeshe upendo huo kwao, ili kwamba Mungu anapotazama akiwa juu mbinguni aone watu ambao wana mwelekeo. Tusaidie wale ambao hawajiwezi, tupeane vitu vyetu kwa wale ambao wanavihitaji. Yesu akasema, nendeni muitishe, nendeni mtaona punda amefungwa njiani. Yeyote atakayewauliza mwambieni Bwana anahitaji. Ni wangapi wanaweza ruhusu mali yao itumike hata katika kazi ya Bwana? Ni wangapi ambao wanaweza ruhusu mali zao ziweze kuenda na kutumikia Mungu? Huu ni wakati na huu ni mfano mzuri. Yesu alipokuwa anaongea yale, na ni vizuri kuweza kuelewa Yesu anapohitaji vitu anaamuru viletwe kwake. Na neno la Mungu hakuna mahali la samahani. Nimeshasoma Biblia na nikaisoma pole pole, lakini hakuna siku nimekuja kuona katika Biblia neno la kubembeleza watu, neno la kunyenyekesha, ama neno la Mungu kunyenyekesha kwa watu. Neno la Mungu ni amri, na ndio sababu unaona hata amri 10 zilitolewa. Ni amri. Mungu ameamuru utende yale mema, utende kulingana na mapenzi yake, si mambo na kufanya vile utakavyo. Hapana, neno la Mungu ni huru, lakini liko ni amri, si ya kubembeleza watu. Ni neno la kutupatia nguvu, la kutupatia kujua, limetuamurisha kama vile Yesu aliamuru na akasema, nendeni, nendeni katika ule mji na mtaona katika ule mji ambao mmeukabili, mji ule ambao umewakodolea macho, mtaona punda. Tujifunze kama Wakristo kuweza kuwa wakarimu, kupeana mali zetu kwa kazi ya Mungu, kupeana huduma, na ili kwamba Mungu azidi kutubariki. Bwana atusaidie na Bwana atulinde na atuongoze ili tuweze kuelewa ni yapi ambayo Mungu anahitaji katika maisha yetu. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu, tunakushukuru, sema asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo ni neno lenye tumaini. Ninaomba Bwana ukatuzidi kutubariki, kazidi kutuinua katika maisha yetu, ili kwamba Bwana Mfalme tukazidi kuelewa jinsi ambavyo unataka tuishi katika maisha yetu. Tunaomba Bwana Mfalme ukabariki mtazamaji, ukamuinua katika maisha yake, ukamuinua katika mambo yake, na ukamzidi kumlinda. Wale wagonjwa tunawaombea ukawakumbuke. Tusaidie sisi zote na utuinue katika maisha yetu ya kiroho. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba pamoja na kuamini. Amina. Na hadi hiyo kesho majaliwa, Bwana akubariki na Bwana azidi kukuinua. Amina.
Tulivyo navyo ni vya Bwana. Mungu ndiye ambaye ni yeye anamiliki kile ambacho uko nacho, kile ambacho niko nacho, na hizo zote maana ni zake. Akitaka kutumia hakuna haja ya kukataa. Hata nawe akitaka kukutumia, mwache tu akaweze kukutumia zile zote ambazo uko nazo, kama ni mali ambayo uko nayo, kama ni mwili mzuri uko nao, kama ni nini hicho hicho ambacho uko nacho ni mali yake, na hizo zote ni zake. Haufai kukataa na chochote kile. Kama kuna kitu ambacho anataka kutumia kutoka kwako, zile ambazo huwa unajitanisha nazo, Mungu ameweza kukupea tu, Ili ukaweze kulinda, lakini hizo zote ni zake. Akitaka kutumia, we kumbali tu akaweze kutumia vile ambavyo anataka. Ninaamini ni neno ambalo limeweza kukubariki. Mtumishi, tumeshukuru kwa sababu umekuwa ni wa baraka kwetu. Nawe mpenzi mtazamaji wetu, barikiwa mahala ambapo upo, na hilo neno ukaendelee na kulitafakari. Siku njema, siku ya baraka, na Mungu akutangulie na Mungu akaweze kukulinda. Tupatane hapo jioni saa 3:30 kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa tena. Shalom.